Wanawake wengi siku hizi hawana busara.
Sasa hivyo vitu unavipata wakati wa kuchezwa au baada ya kuchezwa?
Wakuchezwa, unafundishwa. Mi nimechezwa hapa unavyoniona.
Wow.
Unafundishwa jinsi ya kuishi na mwanaume na jamii inayokuzunguka.
Kwa mimi Diva, labda tuko tofauti. Kwa mimi sijachezwa upande wa wetu wa Uziguani. Mi huku Ukweleni huku.
Kuchezwa ni kuchezwa, ndo iko, ndo hiyo hiyo.
Lakini iko tofauti kidogo Diva. Yaani kwa mimi sijachezwa kwa
Sikuandaliwa au sio? Embu Nina nikuulize. Sikuandaliwa?
kwa sababu makabila yako tofauti.
Ni kuandaliwa. People think kuchezwa ni ile kufundishwa jinsi ya kumfurahisha bwana kwenye chumba.
Hapana.
Kuchezwa ni kufundishwa kuandaliwa kwenye maisha.
Diva, nakataa.
Hiyo ni sehemu chache tu.
Nakataa.
Haya.
Yaani kwa upande wangu mimi, naomba nijisemee mimi peke yangu. Sijui kwa upande wetu sisi Wakwere.
Ni wewe ulivyokuwa umechezwa ilikuwaje kama Mkwere?
Siwezi kuongea eti vile vitu vya ndani kabisa siwezi. Lakini naongea hivi vitu ambavyo ukichezwa, ndio maana nikasema hata mtu mwingine anaweza akavifanya, hata wewe Diva leo unaweza ukawa na mtoto wako ukamwambia hivyo vitu. Sana sana tunafundishwa jinsi ya umekuwa sasa umevunja ungo, au umevunja ungo unatakiwa uweje, ujisafishije, ehe, unatakiwa nguo zako za ndani zifanyweje.
Ungo, ehe. Ujijali vipi?
Unaona nikitoka natakiwa hata kama nikiwa na wese langu sina lotion nilitie ile wese langu kidogo, nisugue gaga kidogo. Unaona vitu kama hivyo, heshima,
Sasa si ndio hivyo hivyo kuandaliwa?
lakini sio kama kule uposema wewe bwana si
Huko pia kupo.
Kwa sisi hiyo haipo kwa sisi.
Huko pia kupo.
Mimi sikatai Diva, ila kwetu sisi hakuna.
Labda kwenu, lakini hiyo ipo.
Lakini kwangu mimi,
Watu wengi wanaochezwa kuandaliwa pia kwa ajili ya ndoa.
kwa sababu hata mimi nasikia watu wanasema kwamba wamecheza wale wameambiwa mafiga matatu.
Hiyo ipo.
Si ushawahi kusikia hiyo?
Ndio, naijua.
Wameambiwa mafiga matatu. Kwa yule bwana mmoja unamshika hapa, akiteleza yule bwana mwingine unabaki vibwana viwili. Huyu mwingine mmoja akiendelea, unatupa huku unatafuta mafiga mengine mawili, unakava mafiga matatu yanaendelea vile vile.
Lakini kipindi hicho cha mafiga matatu kilipoanza, I think tutamtafuta mbibi anayejua. Kulikuwa hakuna magonjwa. Kulikuwa hakuna magonjwa ambukizi kama HIV. Hizo ni old stones, ndio enzi za zama za mawe huko. Baada ya hapo alijitahidi sana kuwafundisha jinsi ya kuwa mwaminifu, kwa sababu mwisho wa siku utaleta maradhi.
Kabisa.
Wakati watu wanaambiwa mafiga matatu kulikuwa hakuna maradhi. Yalivyokuja maradhi na watu walivyoona maradhi yanavyoua, hii system ya mafiga matatu ikaanza kuondolewa ondolewa. Lakini mara nyingi wanasema ili ndoa ikae muda mrefu, mwanamke unatakiwa kwanza uwe msiri na mvumilivu.
Kabisa.
Swala la usiri na uvumilivu including kuwa na mtu mwingine pembeni bila mumeo kujua.
Kujua.
Na hiyo ni swala ambalo limefanywa hata na mabibi na mabibi huko. Yaani heshima ambayo mwanaume anaonyeshwa hawezi hata kuhisi kama huyu ana mtu, lakini mwanamke anakuwa ana mtu. Hiyo ipo. Wanaume wanasema hamna mwanamke mwanaume mwenye mwanaume mmoja. Hiyo ina apply pia kwa wanawake.
Hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja wala hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja.
Hata wanawake wapo ambao hawana mwanamume mmoja, lakini jinsi ambavyo anaishi na wewe anakuaminisha wewe uko mmoja.
Ni kweli. Na unakuwa haujui.
Na unakuwa hujui, ile ndio heshima pale sasa.
Kweli kabisa.
Unamuonyesha heshima, lakini ndio maisha yalivyo. Wanawake wengi waliochezwa wengi wengi wana hivyo vidumu hivyo. Wanavyo. Ukitaka kuamini, walioolewa wengi wasaliti wengi.
Hilo naamini, hilo naamini.
Na ukitaka siri zao, madereva bajaji, madereva pikipiki, bodaboda wanawajua vizuri sana kwa sababu ndo wanawapeleka.
Boda boda. Kabisa. Kabisa.
Na ndio maana unaona wanapatana sana. Kwa hiyo usije kabisa ukakaa ukajiaminisha mwanamke wangu mimi anavaa stara, mwanamke wangu asaliti, ajitanda, hizo ondoa.
Anajitanda.
Inawezekana mtu ambaye hajitandi kama Nina akawa ni mtu ambaye ni very faithful na ana heshima zote, lakini ni fashion, yuko kwenye fashion kavaa hivyo. Kwa hiyo hizi mentality za Kiafrika kwamba oh, mwanamke si kavaa jeans, sijui kitovu wazi, sijui nywele nyingi kaeka makope ni uhuni.
Kabisa. Ni uhuni.
Hiyo ni fashion. Mtu anajipenda, anapenda ile fashion. Inawezekana huyo unayemuona anajitanda na kujistiri ndo muuni.
Kumbe ndo balaa kabisa.
Kuna mtu alikuwa ananiambia ni bora wanaovaa jeans kuliko vijora.
Kabisa.
Kwa hiyo usiwe na ile mentality eti oh, unajua bana, sikia nikwambie, mimi mwanamke wangu, wanawake wanafundishwa jinsi ya kuwa na mwanaume mwingine kwa siri.
Tena unakuta mtu anakwambia, kwa mfano unaenda sehemu anakwambia, hey, umekaa. Huyu dada mbona kavaa hivi? Kinguo kifupi.
Kiguo kifupi.
Huyu ndo alivyo tu. Hapana, hii sio wakati.
Wakati zamani walikuwa wanavaa.
Yaani kinachonishangaza zamani, Haya mavazi Dida, sijui eti Diva, sijui kama wewe unaelewa hilo. Zamani haya mavazi kwa uelewa wangu mimi, haya tunaovaa sasa hivi fashion
Yalikuwepo.
enzi hizo tulikuwa tunavaa sisi humu, wakubwa waliotutangulia hao enzi zetu walikuwa wanavaa humu na huku, lakini hawagombi.
Kabisa.
Lakini kwa sasa mtu unashangaa wale wenzetu walivyokuja wa nje ndio wamechukua hayo mavazi wakatuachia sisi.
Wameyamodernize tu.
Ehe, lakini sasa hivi mtu sisi ndio tunaambiana sasa, kwa nini umevaa ile nguo? Hawakumbuki kwamba walikuwepo watu wanavaa hivyo vitu. Sasa inatakiwa sijui elimu gani itumike hapo ili watu waweze kuelewa hivyo.
Yani.
Lovey dovey.